Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, ndugu zangu wapendwa, watazamaji, tunaendeleza tena darsa zetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Nitoe shukurani za dhati kwa wale ambao wanafuatilia darasa zetu, fajazakumullahu khaira fi dunya wal akhirah, Allah akulipeni khairi duniani na akhira. Lakini pia kwa wale ambao bado hawaja subscribe, insha Allah tuweze kusubscribe ili tuweze kupata mazuri zaidi na kwa wakati maalum biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, ndugu zangu wapendwa watazamaji, iqra hadha dua saba marat, soma dua hii mara saba. Law indaka maridh au mushkil au ay mushkila, kama umesibiwa na maradhi, umesibiwa na mushkili wowote, una matatizo yoyote yale ambayo yanakusibu, basi shikamana na dua hii ndugu yangu katika imani, shikamana na dua hii, isome mara saba kila siku, isome mara saba. Fuata utaratibu huu ambao ninakuelekeza, basi wallahi Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukuondolea maradhi yako, atakwenda kukuondolea mushkeli, matatizo uliokuwa nayo biidhnillahi tabaraka wa taala. Unachotakiwa kufanya ndugu yangu mpendwa mtazamaji, swali rakaa mbili kwanza, sunnatil haja. Baada ya hapo mswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam mara 100. Kisha fanya istighfar, astaghfirullaha wa atubu ilaihi, mara 100. Baada ya hapo sasa soma hii dua ambayo ninakuelekeza. Hii dua ni mujarrab, ni katika mujarrabati sana, ni dua adhim na yenye baraka biidhnillahi tabaraka wa taala. Dua yenyewe inasema hivi: bismillahi, bismillahi rabbi Allah, bismillahi rabbi Allah, hasbi Allah, hasbi Allah, tawakkaltu ala Allah, itasamtu billah wa fawwadtu amri ila Allah, wa fawwadtu amri ila Allah, ma sha Allah, la quwwata illa billah. Saba mara. Tutasema dua hii mara saba. Nairudia tena, utasema bismillah rabbi Allah, hasbi Allah, tawakkaltu ala Allah, itasamtu billah wa fawwadtu amri ila Allah, ma sha Allah, la quwwata illa billah. Saba marat, utasema mara saba ndugu yangu katika iman. Kisha utamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi katika jambo lile ambalo linakusumbua, kama una maradhi, kama una mushkeli yoyote, kama una matatizo yoyote, shekhe, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, basi hapa ndipo unasema yale yanayokusibu biidhnillahi tabaraka wa taala. Fanya hivyo kila siku, fanya hivyo kila siku kwa muda wa siku 7. Allah jalla jalalu atakufanyia wepesi na atakuondolea mushkili wako au maradhi yako au matatizo uliokuwa nayo. Innahu jawadun karim. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.